Kwa wale bloggers, jinsi ya kuweza kuunganisha blogu yako kwenye mfumo wa AdSense, yani ili uweze kuingiza pesa kupitia blogu yako ama website ni rahisi. Kwa katika video hii nakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kuunganisha blog na AdSense ili kuweza kutengeneza pesa kupitia posti unazoziweka. Kwa ni rahisi. Unatakiwa kuingia kwenye cPanel ya blogger yako. Kama hapa kwangu nipo kwenye cPanel. So kwenye hii blog nakwenda kuiunganisha na mfumo wa AdSense. Kwanza natakiwa kukifanya ni kupata link ama URL ya blog yako. So blog yangu mimi inaitwa Chap Stores, nakwenda kuicopy Chap Stores, alafu nikisha icopy nitafungua dashboard mpya ya AdSense, ama utakwenda utaandika hapo AdSense login, uta enter. Ukisha enter itakuletea hizi, utakwenda kuclick kwenye hii link ya kwanza ya AdSense. So watakwenda kukuambia uweke email yako ambayo umeunganisha kwenye hiyo blog. So utaconfirm kwenye ile email yako ambayo unataka kuitumia. Kwa ambaye usha kujisajili, kama bado utatengeneza account pale, utajisajili kwenye AdSense. Kwenye hiyo step kama ushaivuka haina shida. So ukisha kuwa kwenye AdSense kama hivi, jinsi ya kuweza kuunganisha site yako ama blog yako. Let's say mimi niko na blog hii hapa ya bure kabisa. Jinsi ya kuweza kuunganisha ile blog ni kwamba nakuja huku kama kawaida. Kitu utakachokifanya ni kuingia katika sehemu imeandikwa sites. Hapa kwenye sites. Nikisha kuwa kwenye sehemu ya sites, nakuja hapa sehemu imeandikwa add site hapa. Kwa sehemu ya add site utakiwa ukachukua ile URL ya ile blog yako ambayo ndo hii ni link, halafu utakuja utaipaste ama utaandika kama ni fupi unaikumbuka, utakuja utaiandika hapo. Kisha andika, unakwenda ku save. Uta save ili kuendelea mbele. Na kuambia hiyo hapo review. So hapa nitaji ku review, uta click here hapa request ku review, hapa utakawa review, okay. Baada ya kusha ku review, utakwenda kugusa sehemu imeandikwa set up ads. Utakwenda kutengeneza tangazo kwa hiyo unataka matangazo ya aina gani yaonekane kwenye blog yako. Okay, so hapa wanakuambia matangazo ambayo yanaweza kuona yanavyoweza kuonekana, yani jinsi yanaweza kuonekana kwenye ile website yako ama blog yako. Utakwenda kuswitch on hii auto ads ili iweze kutafuta yenyewe kuangalia ni sehemu gani matangazo yao hawa AdSense wanaweza wakayaweka. Kama utakuona hapa mfano wa tangazo lipo hapa katikati, na huku chini ndio sehemu nimeweka bidhaa kwa sababu site yangu inahusiana na uuzaji wa vitu mtandaoni. Kuna tangazo lingine, lakini pia kuna kengine kajuu kameonekana. Kwa hii inaonyesha kabisa kwamba inastahiki kuwa na matangazo, na chini mwisho katika sehemu ya futa wametuwekea matangazo. Kuna matangazo kama manne. Kwa hiyo tegemea site yako ikoje. Baada ya hapo ukishaona basi inastahili, utakwenda ku click sehemu imeandikwa apply to site, halafu uta apply now. Hapo utakwenda uta save. Okay, hapo tumekwisha save. Tukisha save, itakuleta kwenye sehemu ya hii dashboard hapa. Kwa hiyo utakiwa kugusa sehemu imeandikwa get code hapa, get code. So hii code utakwenda utacopy code hii, halafu amekwambia utakwenda kuiplace juu pale kwenye title au kwenye header ya nani, header ile ya blog yako hapa. So utakwenda kuchukua hii, utacopy hii script hapa. Ukisha copy hii script, utarudi kwenye blog yako, utagusa sehemu imeandikwa theme. Kwenye theme ukishaingia ndani, utakuja kwenye hii alama ya kimshale kilichoangalia chini, halafu utachagua sehemu imeandikwa edit HTML. Ukishagusa edit HTML, unatakiwa kuangalia sehemu ile ya header. Kama nilivyokuambia hapa header, sehemu ya header, yani heading ya website yako ama blog yako. Kama mimi hapa heading iko hapa, yani hii ndo header ya hii blog, okay? Hapa ni ndo header ilipo. So chini ya hii header tuna enter mara moja, tunakwenda tuna paste ile link tuliyoicopy kule. Tukisha icopy hapo, tukipaste pia utakwenda utasave.
Kwa hapo tayari nakwambia update successful. Kwa mpaka hapo tumeweza kuongeza site kwenye mfumo wa malipo wa AdSense, na katika blog zangu unazoziona zote zimekuwa mentioned hapa. Okay, so zote zimekuwa added kwenye sehemu ya site, lakini ikija huku itaniambia getting ready, kwamba iko njiani inasubiri kuweza kufanyiwa kwenye review, yani ipo kwenye review inachunguzwa kama inastahiki kuweza kuwekewa matangazo na Google ili kuweza kuingiza kipato. Kwa hiyo ni rahisi design hiyo hapo. Endelea kusubscribe kwenye channel yako ya pendwa JIRIWAZ TV.